Mtazamaji, Disemba mwaka jana runinga ya KTN News iliangazia madhila ya Karen Muthoni aliyepoteza meno katika hali ya kutatanisha na kusababisha kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi alipofanyiwa upasuaji kwenye hospitali ya macho ya Kikuyu. Na sasa mamake Karen Martha Wanjiku Ngugu amepeleka malalamishi kwa bodi ya madaktari MPDB dhidi ya hospitali hiyo akitaka haki ya mwanawe.
Safari ya kutafuta haki kwa Karen imeng'oa nanga. Martha Wanjiku, mamake, amewasilisha lalamishi akitaka hospitali ya kimisheni ya Kikuyu imwelezee kilichotendeka siku ya operesheni ya Karen na fidia kwa hasara iliyosababishwa.
Ya, ninapenda sana kujua kenye kiliendelea kwa theater ndio mtoto wangu akakuwa hivyo ako sahi.
Disemba mwaka jana, KTN News iliangazia tukio la Karen Muthoni kupoteza meno katika hali ya kutatanisha, na tangu hiyo siku Karen Muthoni Ndungu amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa takribani mwezi mmoja sasa katika hospitali ya Nairobi Women Adams jijini Nairobi. Katika stakabadhi tulizopokea, Martha Wanjiku aliwasilisha malalamishi yake kwa bodi ya madaktari akitaka hospitali ya macho ya Kikuyu kulipa gharama ya hospitali. Kulingana na mamake Karen, hospitali ya Nairobi Women wanadai zaidi ya shilingi milioni 2.4 kwa matibabu.
Mtoto amepata nafuu, isipokuwa akili zake hazijarudi, hakuna kitu anaweza jifanyia, hasikii, haoni, haelewi chochote, lakini mwili mwingine anaonekana ako sawa. Kufikia saa hii, bili ya hospitali imenikimbisha sana. Imefika last, mara ya mwisho kuambiwa niliambiwa imefika 2.4 na wakaniambia watasimamishia mtoto procedures kwa sababu sijaweza kumake any deposit. So tulipeleka hiyo kesi kwa board na tumegojea feedback.
Na kwa sasa bodi hiyo ya madaktari imeandikia hospitali ya Kikuyu ikitaka hospitali hiyo iwasilishe ripoti kamili ikiangazia malalamishi hayo, faili ya mgonjwa huyo Karen, taarifa ya daktari aliyesimamia mgonjwa huyo, stakabadhi zozote zinazoweza kusaidia kamati ya uchunguzi ya bodi hiyo. Mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Daniel Yumbo alithibitisha kupokea barua hiyo na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Idara ya